Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu cha Alhamdulillah We Are Muslim, na leo niko maeneo ya Kinondoni. Tumekuja hapa, ni maeneo ambayo kuna biashara za watu wengi, na tuko hapa sio kwa ajili ya majadiliano, bali ni kuwasikiliza Waislamu wenzetu wakiisoma Qur'an ndani ya mwezi mtukufu. Kama tunavyofahamu, Ramadhan ni mwezi wa Qur'an. Nimekutana na ndugu yangu hapa, ni Muislamu mwenzangu, MaaShaAllah. Assalamu alaikum. Vipi hali yako?
Salama.
Ningependa kufahamu unatokea maeneo gani na unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Kimoto, natokea Gongo la Mboto Ulongoni.
Hussein Ah, unatokea Gongo la Mboto.
Kimoto.
Unaipenda Qur'an?
Kabisa.
Hussein, ni sura gani ambayo ni bora sana kwako wewe?
Mimi sura ambayo waga ni bora na napenda sana kuisoma muda wote hata nikiwa na swala ama nikiwa mwenyewe ni Alam Nashrah.
Alam Nashrah, yeah. Alam Nashrah ni sura ambayo kama una majonzi au una mazito ndani ya moyo wako, basi unashauriwa sana uisome Alam Nashrah. Okay, brother Hussein. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Alam nashrah laka sadrak wa wazana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak wa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, wa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Allahu akbar. Masha Allah. Hii ni Alam Nashrah, ni sura ambayo kama una huzuni ndani ya moyo wako basi inakufariji sura hii, hasa ukiifahamu tafsiri yake. Hivi unajisikiaje ndani ya mwezi huu mtukufu umeisikiliza Qur'an? Hebu jaribu kuhifadhi Qur'an ndani ya mwezi huu, jaribu kuisoma Qur'an ndani ya mwezi huu, wallahi itakufaa wewe katika akhira yako. Tusisikilize miziki ndani ya mwezi huu, jaribu kujiweka karibu na Allah kupitia Qur'an. Shukran sana brother Hussein, Allah akulipe kila la kheri. Ni ipi usia wako mdogo kwa ndugu Waislamu ambao unaweza ukatueleza?
Yaani usia wangu ni kwamba mimi ninakuwa vijana, unatakiwa usiache swala kwa sababu ya ujinga, ila unatakiwa uache ujinga kwa sababu ya kufanya ibada.
Barakallahu fik. Acha ujinga kwa ajili ya ibada, ila usiiache ibada kwa sababu ya kitu cha kijinga. Pointi muhimu sana katika maswali manne ya kuulizwa siku ya Kiyama, mojawapo ni ujana wako umeuchakaza vipi? Shukran jazil. Ningependa tuwaage Waislamu kwa kuambia alhamdulillah we are Muslim.
Okay.
Alhamdulillah we are Muslim.